Kote kote. Mimi ni upcoming dancer mazee.
Au sio? Tuonyeshe move, tuonyeshe move, acha tumpe tena. Twende. Ah, wewe wache keni, mwekeni ngoma, mwekeni ngoma, mwekeni ngoma.
Weka ngoma.
Eka ngoma hapa.
Usiniharibie moods.
Basi.
Big up Meja. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Mchunge mazee, mchunge. Wasanii. Wasanii mchunge. Oh, please.
Ah, eka tu. Haya.
Fiti.
Eish. Aha. Inakuwaje wadau, inakuwaje wadau day, tupo mtaani. Kumbuka basi show nzima ni Street Chat with Kingsman, au sio? Na sasa tupo mtaani tunauliza wadau kuhusu story nzima ya Erick Omondi. Kumbuka basi Erick Omondi aliweza basi kuenda parliament akafightia Kenyan music, alafu after jamaa ameenda yuko radhi yani afe kwa sababu ya Wakenya, muziki wa Kenya. Wasanii wakubwa basi wameanza kuleta fitina, wanasemaje jamaa anatafuta kiki, anatafuta nini? Lakini vipi, Erick Omondi amekasirika sana. Kwa hivyo ndio maana tumekuja mtaani tusikize wadau wanasemaje kuhusu vita vya Erick Omondi, vita vizima, shughuli nzima Erick Omondi. Je, Erick Omondi anafanya sawa ama jamaa wasanii wakubwa hawamfanyi haki Erick Omondi? Tuna mtaani tusikize hapa. Anaitwa nani?
Abnormal. Unconscious.
Au sio?
Kama mnaweza ona mazee, stock ya Dior ilikuja without tu. Stock ilifika mazee.
Mwenyewe niambie basi, niko na mwanadada hapa, niambie unaitwa nani?
Wendy.
Unaitwa Wendy? Ah, Wendy na ndugu yangu hapa, niambie unaitwa nani?
Job wa Tima.
Unaitwa Job Oteli. Unaitwa nani?
Marianne.
Unaitwa Marian. Au sisi
Hello beautiful people, welcome to Street Chat with King Smiles YouTube channel.
If you are new to this channel, please share, subscribe, comment. Don't forget to like.
Of course, sorry. Tunasema basi kumekuwa na story ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Tunaongelea story ya Erick Omondi, aliweza basi kupigania mziki wa Kenya, play 75 nini percent Kenyan music. Alienda parliament, mswada ukapitishwa kule katika stage za kupitishwa na utapitishwa, tunatumai kwamba utapitishwa. Alafu after hapo kumekuwa na wasanii wakubwa wakubwa wamekuwa basi wakimpiga vita Erick Omondi. Au sio? Sasa wewe wadhani kwamba Erick Omondi anafanya kazi nzuri kwa kupigania Kenya music kama vipi?
Kwanza tungependa kumpongeza Erick Omondi kwa kazi safi.
Aha.
Hiyo ni kazi kubwa kabisa, tunabidi tunashukuru juu tumeshinda kung'ang'ania ng'ang'ania mazee.
Aha. Aha.
Content haichezwi, tuko na talanta hapa chini na mazee hawataki kuweka.
Haichezi. Wewe ni msanii, wewe ni msanii.
Ah, mimi si msanii, mimi ni dancer, mimi ni dancer. Unajua bila ngoma tena siwezi dance. Unaona sasa?
Na una feel awkward kucheza ngoma za madior dior mingi.
Na eti Dior Dior nashindwa rada. Na tuko na wasanii kama tuko na kina Ghetto Icons mazee.
Tuko na wasanii hivi ndio. Aha.
Big ups Ghetto Icon, big ups Mbugi Badera.
Aha. Aha.
Hiyo ni talanta nini tuna raise hapa kwa ground.
Aha.
Kazi nzuri sana nani anafanya.
Lakini hazichezwi kwa sababu
Hatusikii mazee, connection.
Connection hamna.
Lazima connection.
Lakini tukipiga play 75 Kenyan Music connection itawafuata sasa.
Nashukuru sana mazee.
Aha.
Maana hadi Kipawa.
Aha.
Big up Kipawa.
Kipawa anajaribu, si ndio?
Kipawa anajaribu, talanta inafika.
Talanta inafika.
Morali, morali,
Au si sasa, big up to Kipawa, big up to the guys wenyewe walikuwa nasema wasanii wenzako. Ah, kumekuwa na shida, kwa nini wasanii wakubwa wanapiga yani vita vya Erick Omondi, wanampiga vita sana? Wewe wadhani sababu gani zao ni gani?
Tunaona most of wasanii unaona wako huko juu, walifika huko labda, unaona.
Aha. Aha. Yeah.
Unajua sasa kuna competition kwa music industry, unaona.
Aha. Yeah.
Sasa design yenye competition ina come up, ma youth wanakuja na content fresh, unaona.
Aha. Kabisa. Aha.
Na hao wazito wako huko juu wamerelax.
Wame relax.
Hakuna kitu wanafanya maana, unaona.
Aha. Eh.
Sasa wanaogopa, unaogopa, unaona. Ile design ya ma youth wanakam na content fresh, wanaona itaharibia market hapa nje, unaona.
Wanaogopa. Aha. Ala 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 ala.
Sasa inabidi tu mazee, lazima utense, hata kama ni una tense.
Eh?
Wako lazy.
Eh, obvious, obvious.
Hawa wasanii wako lazy hapo juu.
Hawakuelezi, si ndio?
Content fresh inakaa. Wachunge, wachunge, waambie kina nani wachunge. Ni kubaya mazee.
Wachunge, si ndio? Wakuelezi sasa mbele hawajatoa ngoma kali.
Ai.
Kuna ngoma kali yenyewe wametoa.
Kuna content kwa hapa chini mazee.
Aha.
Wenye wasikize, so kuja mashinani wasikie.
Aha. Wakuja kuna uko sure kama kuna content?
Content iko, content iko.
Unajua tuseme hivi, tutasema play 75K Kenyan music, alafu tukifika mashinani hakuna content. Tuwe tuna Aha.
Wakuje mashinani mazee. Wakuje mashinani.
Wakuje mashinani, uko sure kama kuna content?
Waangalia hadi Kipawa.
Aha.
Kipawa inakwanga inashughulikia nini? Ma youths na young talent yenye inakwanga around.
Aha. Mhm. Aha.
Kumaanisha kuna content inakaa, waache kufigure out, tuangalie watu wakubwa, wasanii wakubwa wakubwa.
Aha. Aha. Mhm.
Hadi sisi ma youth tuko hapa chini tuko na content fresh.
Au sio? Ah, sasa swali lingine kabisa basi, kumekuwa na stori nyingi kwa sababu gani? Tukiangalia basi stori za vijana, yani Gengetone imekufa kwa sababu wamerelate kwamba Gengetone na sex, Gengetone na mihadarati. Wewe wadhani kwa nini walifanya vizuri kwa kuwa Gengetone ama?
Au unaona mziki na kwanga mziki kwa category tofauti tofauti, unaona?
Aha. Mhm.
Kuna hizo marumba tunasikia wazee wanasikianga, then kuna sisi ma youth, unaona?
Aha. Aha.
Kila msanii anakuanga na target audience yenye inafaa impress, unaona?
Aha. Eh. Mm.
Sasa kama msanii ni wa genge, kama Big Up Major, kama ni msanii ni wa genge mazee, si ma youth tunapenda genge, unaona?
Aha. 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 Yeah.
Hadi sisi kuna mziki unapenda, either reggae ama nini.
Mi upenda. Ehe. Ehe.
Sisi kama mafan wa reggae, unaona?
Eh. Eh.
Ati reggae, sorry.
Gengetone.
Si mafan wa genge tu, eh?
Ehe.
Siko tunasema mazee waache mziki wetu ipigwe, unaona? Sisi tunabambika wakuja kutokea vitu zingine, ina depend.
Ipigwe sile. Aha. Mm.
Najua most of the gengeton artists wanakuanga wamekuwa raised from kama slums, unaona?
Mm.
Ni mashida mingi wamepitia, unaona?
Aha, ya. Aha. Eh.
Hizo ni shida za watu wana express vitu zao za ghetto through music.
Mhm. Aha. Aha.
Unaona? Sawa, wache ku nini? Genge irudi, genge irudi.
Au sio? Genge irudi sasa. Talking about Gengetone, ehe. Kuna yani genre ya music from South Africa inaitwa amapiano. So umesikia? Wewe ni dancer, umecheza amapiano.
Nimecheza
Aha, wewe au sio? Wewe wadhani kwamba amapiano imeua mziki wa East Africa kwa jumla?
imeua baba.
Ah, tunaona kina Zuchu, Diamond wamepotea, wanapiga amapiano.
Ya. Amapiano mwanzo ni beat imetumika na wasanii wengi sana kutoa ngoma zao hizi recently, unaona?
Aha. Eh.
Amapiano imesaidia sana hadi kwa masherehe.
Imesaidia au imeharibu mziki? Zote mbili.
Zote.
Tuanze kwa kusaidia.
Hakusaidia, imepatia, unajua wasanii walio huko juu hadi wako lazy.
Aha. Eh.
Eh?
Eh.
Ngoma amekaa reluctant, hawana ngoma ya kutoa, unaona?
Eh. Eh.
Amapiano, beat amapiano imetoka, most wasanii wote wameweza kutoa shoot, wameshoot vida na mapiano.
Eh. Mm. Aha. Aha.
Unaona sasa?
Aha, ya.
Imefanya wasanii wale walikuwa lazy wametoa ngoma, imewasaidia.
Wow. Aha, sawa. Mhm.
Lakini kiubaya sasa disadvantages, Watu wanapatia hiyo mapiano more priority sana kushinda muziki zingine.
Eh. Aha. Priority. Eh.
Unaona? Sasa hiyo inaua muziki yetu, inaua muziki yetu.
Aha. Inaua, si ndio?
Sasa tuna focus na South Africa. Na watu wa South Africa wanafanya kazi yao, kazi yao inaonekana.
Aha. Aha.
Si hapa Kenya tunalala.
Aha.
Unaona sasa?
Aha, talking about mziki wa Kenya, wewe wadhani kwamba hizi bifu za ndani ndani, unajua nimepata conversation nzuri. Wewe wadhani kwamba hizi bifu za Kenya zina support mziki ama zinaua? Tukiongelea kuhusu bifu ya Khaligraph na Octopizzo.
Unaona sisi hadi tulianza kukua, tulianza kuona oh, Octopizzo, Khaligraph nini, unaona?
Mhm. Aha. Yeah.
Beef haisaidii kwa music industry, unaona?
Aha.
Unajua ni competition, but kila mtu afanye, kila bora anafanya kazi safi inaonekana na ma audience, fanya yako safi inaonekana na ma audience, tunaangalia mahali tunakupeleka.
Aha. Aha. Ah.
Beef ndani ya industry haisaidii, inafanya muziki inarudi nyuma.
Lakini si beef ya Tanzania Alikiba na Diamond imeboost wote wawili. Tupac na nini?
Imeboost wapi wewe? Imeboost wapi? Sasa Alikiba aliacha muziki akaenda kucheza mpira.
Eh? Eh.
Wapi? Beef haisaidii bwana.
Haisaidii.
Haisaidii.
Ah, yani Alikiba aliogopa akaenda kucheza.
Alituumiza si kama fans wake bwana, kwa tunamtegemea bwana.
Kwanza unajua leo tuwapiga show nyingine iko broad. Sasa wewe wadhani kwamba wewe Alikiba alikukosea.
Alinikosea mimi.
Alikiba alikukosea.
Alivyoacha muziki akaenda kucheza mpira.
Eh?
Noma.
Noma.
Mimi kama fan wake ikibidi nifuate Diamond.
Alikiba, wewe Alikiba wewe sikia bwana, lakini sasa Alikiba amerudi, lakini bado la Diamond yuko mbele kumliko kiasi.
Amerudi, tunashukuru. Diamond yuko mbele kisa connection ama kizungu kidogo cha msaidia kafika majuu, unaona?
Alipo
Lakini Alikiba ametoa ngoma inaitwa Utu. Ni kali.
kali kali, hakuna Diamond hezi.
Miezi miwili bado tunasikia kila mahali.
Eh.
Mwenye akisikia anafurahia. Ala.
Au sio? Lakini tuongee kuhusu nini tena? Diamond jana alipiga show, ni juzi, last week alipiga show na nini Grammy kwa Global Spin. Aliweza ku nini perform ngoma yake Gidi, inaitwa Gidi Gidi. Wewe umesikia ngoma mbovu mbwa?
Acha iko YouTube ndugu wangu.
Iko YouTube.
Lazima tu tupitie.
Eh.
Unajua tuna maswala yetu si vijana wa mitandao sasa hii.
Eh. Eh. Ni mbovu ngoma, ni ngoma mbovu ama nzuri?
Ni hatari.
Hatari. Ah, lakini unajua kuna boy fulani hapo wa Moffat ameniambia amesample tu Jeje.
Ni hatari. Unajua tena watu tuko tofauti, sisi binadamu tuna hisia tofauti tofauti.
Eh. Eh. Aha.
Sasa kama yeye Moffat amekubali hivyo, ni yeye.
Eh. Wewe.
Si baba, ni hatari. Tunasema ni hatari.
Au sio? Ah, sasa turudi tena Kenya, Kenya, Kenya.
Kabisa.
Ah, wewe wadhani kwamba hawa wasanii ambao wanalala kina nini hawa wasanii, wacha tuwataje majina, unajua sitaje.
Na usitaji.
Haya, hao wasanii ambao wanalala wafanyweje sasa?
Hao wasanii wenye wavivu, unaona?
Aha. Eh.
Sijui ni pesa mingi ama ni nini. Unaona hao wavivu wenye huko juu.
Eh.
Sisi tunaweza pia tu warning manze.
Eh.
Naambia tu bro, chunga.
Mm.
Content inakaa manze.
Content na gum.
Wewe lala tu.
We are still burning the midnight oil.
Ala, tunakaa.
Tunakam. Industry ndio inatupeleka. The industry is a journey, but we almost there.
Aha. Alafu chingine sasa, video za Kenya, nyimbo za Kenya zinaboesha. Kadhaa zile za wasanii wakubwa. Wana repeat the same video zao ziko very low quality. Asi maneno yangu ni maneno ya Erick Omondi.
Kweli, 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 kweli.
Aha.
Hiyo yao umenikumbusha. Content mazee, hao watu wako huko juu hawana content. Nimekwambia wako lazy.
Hawana content. Hawana, wameshona idea.
Hawana content, hawana ideas.
Aha.
Unaona? Ni ujinga mingi inaweka huko.
Aha. Aha.
Sisi tunaambia I'm still repeating the message mazee.
Aha.
Mchunge. Mimi la leo tikini mchunge. Content inakaa.
Content ina come.
Inakaa.
Au sio? Sasa tukimalizia malizia maneno ambao unawaambia wale vijana ambao wasilale lale, wale vijana ambao kuna content chini waambiaje?
Hao vijana wenye tuko nao ma youth man, nataka muendelee na hiyo bidii.
Aha. Aha.
Unaona sasa tunaanza kubring tension kwa ground.
Aha.
Najua sasa hii hao wakubwa wanalialia shida. Tension iko hapo mazee.
Aha.
Keep up the spirit. Bidii muhimu na tusonge. Kwani ni kesho?
Au sio? Au sio? Kwani ni kesho katika mitandao ya kijamii wanakupataje?
Mimi unaweza nipata Instagram naitwa Abnormal. Ama unaweza nipata TikTok it's Abu.
Aha.
Kote kote. Mimi ni upcoming dancer mazee.
Au sio? Eh. Tuonyeshe move, tuonyeshe move, acha tumpe tena. Twende. Ah, wewe wache keni, mwekeni ngoma, mwekeni ngoma, mwekeni ngoma.
Weka ngoma.
Eka ngoma hapa.
Usiniharibie moods.
Aha. Basi.
Big up Meja.
Ehe.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Mchunge mazee, mchunge. Wasanii.
Eh.
Wasanii mchunge. Oh, please.
Ah, eka tu. Haya.
Tufiti.
Eish. Aha. Umesikia story nzima Erick Omondi?
Nimeisikia, nimeifuatilia.
Aha. Umefuatilia kabisa. Ah, tuulize wewe wa support Kenyan music kwanza, tuanze hapo.
Naisupport tena sana sana.
Wa support sana. Ah, tuambie basi msanii wako favorite Kenya mpiwa ni nani?
Kuna Bahati, kuna Mejja na Khaligraph.
Aha. Aha. Yaani inamaanisha yani uko hapo wewe unapenda love story, unapenda genge, unapenda hip hop.
Kabisa kabisa.
Au sio? Yaani vitu jana tatu ambazo zinapenda. Sasa tuambie basi ngoma yako mkali ya Bahati gani?
Adhiambo.
Adhiambo. Waka basi ni mjaka wewe, wa mind sana. Au sio? Twende kwa Mejja, ngoma yako kali ya Mejja.
Usiniharibie mood.
Kitu latest au sio? Ina relate, una relate nayo. Twende kwa Khaligraph.
Sifu Bwana.
Sifu bwana. Ah, uenda kanisani la, lakini hiyo si lazima uende kanisani as long as uko na Mungu kwenye roho. Sasa turudi tena kwa Erick Omondi sasa. Erick Omondi alienda kupigania muziki wa Kenya, lakini wasanii wale ma big five kina Bahati, kina Ringtone, ah sorry, Ringtone si big five. Kina Bahati, kina Khaligraph hawamsupport.
Khaligraph.
Ah, wewe wachukuliaje kwamba hawa wasanii wakubwa wa support nini Erick Omondi licha ya kwamba Erick Omondi ana fight for music?
Hapo.
Aha.
Okay, hapo mi siwezi sema kitu cause huwezi jua reason behind it. Ndio maana support, as in, si Erick Omondi ana support Kenyan music, so huwezi jua reason mbona au musicians hawamsupport.
Huwezi jua. Aha. Aha. Hawamsupport. Labda ni beef ama unaogopa kushindwa.
Kitu kama hiyo.
Ama wewe unadhani kwamba unaogopa kushindwa?
Mi naona ni beef.
Ni beef. Unajua beef yake na BN nini nini, alikuwa anapiga story nyingi.
Niliona.
Uliona? Ah, sasa hapo hapo tena kwa Erick Omondi, wewe wadhani kwamba kuna wasanii ambao wako chini ambao hawapewi opportunities lakini wakali kuliko wale favorite artist wetu?
Wasanii wako, unajua kuna mwenye anaimba ngoma mbaya. Ni mtu kujituma, na hiyo the moment umejituma, obviously si utafanya kitu poa.
Aha. Kitu poa. Au sio? Sasa according wewe kusema kwamba watu wanajua wanafaa wajitume, inamaanisha basi kuna artist ambao wako lazy.
Si kukuwa lazy, ni vile pia au musicians wakubwa, si kwa ubaya, lakini hawa support wadogo.
Aha. Aha. Hawa support wadogo. Ah, ni ile tu kila mtu anataka tu awe mkubwa, abaki.
Alafu pia unaona
Aha.
au wadogo unaona wakisapotiwa, tuseme au wakubwa, unaona au wadogo wakisapotiwa, au wadogo wanaweza kuwa wakubwa one day, alafu sasa unaona hiyo madharau, kitu kama hiyo.
Aha. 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 Eh. Eh, Oh, madharau kitu kama hiyo. Ah, kuna story kwamba kuna rafiki yangu anaitwa Dylan alikuwa ananiambiaje muziki wa Kenya unaboesha.
Haiboeshi.
Hauboeshi. Yaani wewe uko sure kwamba wewe ukiwekwa Badman Dior na ngoma ya nini ya itwaje huyu jamaa Willy Paul, utasikiza ipi?
Zote mi napenda ngoma, lakini ya Kenya iko tu sawa.
Wapenda ngoma. Video zao ziko poa.
Ziko poa, ziko dope sana sana sana.
Ziko dope za Kenya, ziko mpya za nje. Ah, basi kwamba kama mziki wa Kenya uko sawa kuliko wa nje ama iko sawa, mbona basi wasanii wa nje wanakuja kuperform Kenya sana kuliko wasanii wa ndani?
Hiyo mi sina idea.
Au sio? Lakini wewe wadhani kwamba wasanii wa Kenya hawapewi kipaumbele? Ndio maana basi mziki uko mzuri kama ulivyosema, lakini hawapewi opportunities kwenye country yao.
Opportunities ziko kidogo sana.
Tuongee basi kuhusu, kulikuwa na story nzima Eric Omondi aliweza basi kusema wasanii wa nje wakikuja kuperform Kenya, yaani wanaonyesha kwamba wasanii wakubwa kuliko wa Kenya, ambapo wasanii wa Kenya labda wana uwezo mkubwa kuliko hata wa nje. Tukiongelea kuhusu ntoaje huyu jamaa Omah Lay. Omah Lay Nigeria si msanii mkubwa, lakini akikuja Kenya anabebwa ni kama yeye ndo Diamond Platnumz.
Si ni ile tu ile mtu anataka kuona au watu wa nje wanakaaje na
Oh. Sasa wewe wadhani kwamba wasanii wanafanya vizuri wale ambapo hawasupport Eric Omondi kwa hii vita hivi?
Sioni ubaya hapo mimi.
Yaani Eric Omondi wafanya kitu kizuri, lakini wasanii ndio hawamsupport.
Ndio,
Au sio? Lakini unajua Eric Omondi alikuwa anasema kwamba kulikuwa na ile situation kwamba yani runinga ama na redio hazichezi mziki wa Kenya sana. Wewe labda kwa zile redio ambao ama runinga ambao umezitazama, wamekuwa wakicheza mziki wa Kenya ama ni wamekuwa uchezi?
muziki wa Kenya unapigwa kwenye mitandao. Yeah.
Lakini kwa redio hauchezwi.
Unachezwa hata kwenye redio.
Lakini wewe wadhani kwamba jinsi unavyochezwa mziki wa Kenya unachezwa na kuna mziki wa kutoka nje unachezwa sana kuliko wa Kenya?
Sidhani ya Kenya huchezwa sana.
Wa Kenya unachezwa sana. Aha, sasa wewe wadhani kwamba kuna hizi mambo ya TV. Eric Omondi aliongea kuhusu televisheni, alisema kwamba ukiangalia kama Citizen wanacheza filamu kutoka Nigeria. Na kumekuwa basi na filamu za Kenya ambazo zimekuwa zikiwa hapa. Wewe wadhani kwamba it's high time wa Kenya wanafaa wacheze filamu za Kenya kwenye runinga ama wacheze tu Nigeria as long as inabamba mafans?
Pia za Kenya zafaa zichezwe kwenye maruninga.
Au sio? Sasa wewe wasemaje, neno moja kwa wale washikadau katika sekta ya labda katika mawasiliano, ma media, wewe waambiaje hawa jamaa ambao hawapendi, hawataki kucheza mziki wa Kenya? Neno moja kwao.
Mi ningependa kuambia wa support local talent kwa kucheza nyimbo kwenye televisheni na runinga za Kenya, na hata pia wanaweza pia wakawasupport international pia.
Aha. Kabisa. Wamekuwa basi hawamsupport sana. Sasa tunauliza wewe, wajua kwa sababu gani ambao hawa wasanii wakubwa wasupport Eric Omondi katika vita hivi?
Mm. Ah, I guess ni vile wanaogopa, wako scared.
Aha.
Hiyo music ya like watu wote wakiplay music kama hao watu wa chini wanaogopa wanaweza shindwa cause kuna wase wako na talent kuwaliko huko chini.
Aha.
Ni vile tu hawana support. Eh.
Au sio? Yaani umeongea maneno ambayo Eric Omondi alisema kabisa yani. Kwa nini mlikuwa na Eric Omondi hapo siku hiyo?
Hapana, anafuatilia tu.
Wafuatilia.
Eh.
Aha, sasa wewe tuambie kwa nini wewe unadhani kwamba muziki wa Kenya umekufa ama upo?
Haujakufa, haujakufa lakini watu wanaifanya ikufe.
Aha. Wakina nani hao?
Au watu kama Citizen, KTN, hizo machannel tuna get hawapay chance, like hawaplay hizo music hata kama ni movies hizo zenye zinaactiwa, like hawapay chance, hawatuonyeshi hizo movie, wanatuwekea tu vitu za Nigeria hapa.
Aha. Eh? Eh. Eh. Aha. Eh. Eh.
Eh.
Nakwambia yani hapo tumegonga ndipo yani. Kwa hivyo sasa kuanzia Eric Omondi alisema kwamba wasipocheza filamu za Kenya watafungwa, hizi atazifanya basi hizi nini zikufe yani.
Mm. Mm.
Wewe wadhani kwamba Eric Omondi anafanya sawa ama ache tu jamaa wapige?
Ah, yupo ako sawa, ako sawa kabisa, ako sawa, maanake anataka kusupport kila mtu.
Eh? Ehe.
Eh, na
Kwa hivyo nimekukata usemi, tuendelee.
wakimkubalia, wakipitisha hiyo bill, bail, whatever bill, wa play music ya kila mtu, hata nini, like economy ita develop, ita grow.
Aha. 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 Ita grow. Ehe.
Eh.
Aha, sasa wewe wadhani kwamba wasanii wapo lakini hawajapewa platform.
Eh, yeah, wapo. Yeah, the support, they don't have the support, that enough support like our get.
Ehe. Aha.
Yeah.
Wewe wadhani kwamba serikali inafaa ifanye nini sasa? Wanafaa wasupport Eric Omondi.
Ya kwanza wapitishe tu hiyo bill, wakubali hiyo kitu Eric Omondi ameambiwa.
Aha. Aha. Aha.
Wakishapitisha hiyo, alafu utaona hiyo itakuwa first step ya kumake hiyo nini develop.
Aha. Ehe. Ehe.
Eh.
Na wale wasanii ambao hawataki, wameshikilia kabisa, yani hawataki bili pitishwe, wafanyweje?
Ah, sasa hiyo ni roho mbaya.
Hiyo ni roho mbaya.
Eh, ni uchawi.
Huo ni uchawi. Aha, wanafaa watulie waache vitu kama hivyo.
Mm.
Aha, sasa aha. Story ni nyingi sasa zimekuwa zikitrend. Sasa tuambie labda katika mitandao ya kijamii tutakupata wapi?
Mimi
Aha. Aha.
TikTok na IG.
Aha.
IG IG naitwa Peri Maria.
Aha. Aha.
Eh, Peri_Maria.
Aha.
Alafu TikTok naitwa Makelian Royal.
Makilian Royal. Au sio?
Mm.
Sasa wewe ni socialite kule eh?
Na?
Pole pole tu mwajaribu tu.
Ah, najaribu lakini mnaweza nisaidia.
Aha, tebu ambie sasa wa rai.
Ah, sasa kitu kama hiyo sisi tuna support watu kaa sisi eh.
Aha.
Tuko chini sasa tunataka hiyo support.
Aha. Wasupport hivyo hivyo, wasiwe na ubaguzi.
Haswa na ubaguzi. Mm.
Hakuna cha star ama si star, kila mtu ana potential.
Hamna. Eh.
Au sio? Sasa shika wewe, piga shika shika tano. Asante sana. Au sio?